ثبت لنا أنه قدير على كل شيء، صلاة وتسليما على قائم مقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا مصطفى Muhammad صلى الله عليه wasallam wa ala alihi wasahbihi alkiram wa tabi'un bil ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kustaka rehema na amani wa masmigitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye alizungumza akisema ya kwamba taraktum fikum thaqalaini in tamassaktum bihima lan tadillu abadan abadiyan. Nitumie maneno hayo kuwa ndio nasaha yangu ya siku ya leo, kwa sababu mengi mashaallah yamezungumza kama alivyopita shekhe wangu Shekhe Aba Bakrin, alivyozungumza shekhe wangu Bwana Miraj, na kwa sasa alhamdulillah nimepata mimi fursa kuzungumza baada ya kuisikia khutba aladhimu jiddan, khutba ambayo ilikuwa ni nzuri mashaallah, yenye kukonga nyoyo za watu, na ni kweli alhamdulillah tumestafidi mengi kupitia khutba hii. Kwa kweli binafsi nimestafidi mengi katika khutba hii, na niseme ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amlipe khair na baraka Sheikh wetu Bakari aliyezungumza khutba ambayo ndani yake kidogo ilikuwa ni nzito, ambaye alhamdulillah yule ambaye atakayesikia kwa masikio hapo tutakayaona huenda labda akatafsiri vingine, ila kwa yule ambaye atakayesikia kwa masikio ya nafsi kwa kweli lazima astafidi kwa kweli. Na nasaha yangu mimi siku ya leo katika dakika ndogo kama hizi, kama ilivyopatikanika, kama alivyotuuliza ndugu yetu Bwana Sheikh Juma katika TV hii Muungano TV, mimi nitabobea tu pale Mungu aliposema Mtume kwamba katika hadithi yake, katika maneno yake alipokuwa katika Hijjatul Wadaa, alithubutu kusema Mtume sallam akasema kwamba taraktum fikum thaqalaini in tamassaktum bihima lan tadillu abadan abadiyan sarmadan sarmadiyan, sunnatullah wa kitabullah wa sunnati alkhulafai rashidin. Ndugu zangu Waislamu, nadhani hii ndio itakuwa nasaha yangu siku ya leo. Sana mada ambayo zungumza mengi yamezungumzwa, na masha Allah ilikuwa ni nasaha kwa madai na maviongozi ambao wanaiongoza umma wa Kiislamu, hususan mimi nitazungumzia hususan katika mamba yetu ambayo tumo ndani yake, ambayo ni mamba yetu ya Cape Town. Nadhani alhamdulillah mengi tunayaona mashaallah, mpaka mtu anathubutu kupanga mada nzuri kama hii kutokana labda masikio anakuibia siri, unasikia huku na kule, unaona kana kwamba vizuri basi ni nje na mfumo huu, kama walivyosema Waswahili, mwiba uingilie hapo basi ukule pale pale. Mashaallah.